Baada ya sherehe mbalimbali ambazo wananchi wa kisiwa cha Tumbatu wameonyesha upendo mkubwa kumkaribisha mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia CCM Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo alipotarajia kuzungumza na wananchi kuomba ridhaa kuiongoza Zanzibar kwa miaka 5 ijayo. Wananchi wa Tumbatu wamevutiwa na uhodari wa mpuliza zumari, ambapo ameonyesha mbwembwe zake mbele ya wananchi hao katika mkutano wa kampeni wa mgombea wa nafasi ya urais Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Nadir Abdulatif Yusuf ametoa ushuhuda wa mambo makubwa ambayo mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya katika kisiwa cha Tumbatu. Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza katika mkutano wa kampeni unaofanyika katika kisiwa cha Tumbatu kilichopo wilaya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema katika kipindi kifupi cha Dr. Mwinyi amejenga shule ya ghorofa ya sekondari, tanki kubwa la maji safi na salama pamoja na hospitali ya kisasa, ambapo mambo yote hayo aliahidi na ameyatekeleza. Hata hivyo, amesema anawapenda sana wakazi wa Tumbatu, ambapo pale walipomuomba barabara ya kujengwa ya urefu wa kilomita 20.2 tayari ameshatoa maelekezo na imeanza kujengwa, ambayo itakuwa na zege yenye upana wa sentimita 25 itakayokuwa na taa zitakazomulika barabara wakati wa usiku.